Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya maombi. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya maombi tena. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya maombi tena. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kibali alichonipa siku ya leo. Lakini pia nishukuru uongozi wa kanisa, mchungaji na watendakazi wote kwa kunipa kibali tena siku ya leo na wiki hili kusimama katika zamu. Majina yangu ni Mtumishi Mwalimu Musa Chiwanga. Niko hapa Iringa. Niko nasali kanisa la Anglican Kristo Mfalme, lakini kwa neema ya Mungu pia ni mhudumu wa afya hapo government, lakini tupo shambani mwa Bwana kwa ajili ya kujenga ufalme. Bwana asifiwe. Musa Chiwanga, ili la pili likikushinda wewe sema Musa, inatosha. Bwana asifiwe sana. Basi naomba hebu usimame tena kidogo tu, kidogo tu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo riweza? Tazama, tazama. Hebu nyanyua mikono yako juu, mwabudu Mungu. Ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo, usiro, siro? Oh, tazama, zama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usilo riweza? Gumu lolote usilo. Imba kutoka ndani yako. Iwe neno gumu lolote usilo. Toa sauti yako, toa sauti yako. Neno gumu lolote usilo, jambo gumu lolote, oh, usilo, neno gumu lolote, oh, usilo, gonjwa gumu lolote, oh, usilo, neno gumu lolote, oh, usilo. Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Hakuna neno gumu usiloliweza. Hakuna jambo gumu usiloliweza. Hakuna jambo gumu ambalo linakushinda. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu usiyeshindana na mwanadamu. Ni Mungu ambaye unatosha. Ni Mungu ambaye unaweza na unabaki kuitwa Mungu. Nasi tunapokuja mbele zako majira haya tena Bwana, tunaliadhimisha jina lako takatifu.
Tunaliadhimisha jina lako lenye nguvu, tunaliadhimisha jina lako linalopita majina yote. Baba, utukuzwe tena majira haya. Baba, uinuliwe tena majira haya. Yesu, utukuzwe tena majira haya. Utukuzwe kwa kijana huyo Yesu, utukuzwe na mama huyo Yesu, utukuzwe na huyo mzee, utukuzwe katikati ya taifa letu, utukuzwe kwenye familia zetu, ni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tumekuomba hivi na tumekushukuru Bwana. Anza nasi siku ya leo, nena nasi Bwana hata ile tamati tutakapokuwa tunaendelea. Ni katika jina la Yesu tumekuomba na kukushukuru. Mtu mmoja aseme ameni akimshangilia Bwana. Sema ameni ukimshangilia Bwana. Sema ameni ukimshangilia Bwana. Sema ameni ukimshangilia Bwana wewe. Rapakashando roboko satarabako. Asante. Tuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Naomba tuendelee. Tutaongozwa na somo linalosema vuka Yordani yako. Tutaongozwa na somo linalosema vuka Yordani yako. Vuka Yordani yako. Kitabu cha Yoshua sura ya 3 aya ya 14 hadi aya ya 17. Kitabu cha Yoshua sura ya 3 aya ya 14 hadi 17. Vuka Yordani yako. Na wakati napata hili somo, kuna kitu Mungu aliniambia, akasema kuna watu ambao watakapokuwa wanatamatisha kusikiliza hili somo watavuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndani ya hili wiki, hebu jituni tu physically, mentally, yani jiweke tayari kwa ajili ya kuvuka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Weka nia ya kuvuka mahali. Yoshua sura ya 3:14 hadi 17, neno la Mungu linasema, Yoshua 3:14 hadi 17. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno, ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethan. Na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, vuka Yordani. Mwambie jirani yako, vuka Yordani. Tunapozungumza kwa habari ya kitabu cha Yoshua, ni moja kati ya kitabu vya historia kinachoeleza historia ya taifa la Israeli. Yoshua kama kiongozi, ambapo anapewa kijiti na Musa. Musa mwisho wake umefika na mkabidhi Yoshua. Ni kitabu kinachoeleza namna Israeli Walivyokuwa katika harakati za kufikia ile nchi ya ahadi. Wametoka Misri, wako katika harakati za kuifikia ile nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amekwisha kumwahidia Musa, lakini Musa ameshindwa kufika. Yoshua anakabidhiwa kijiti kwa ajili ya kuwavusha na kufika pamoja na ili kundi. Wote tunajua kizazi cha kwanza kilifia jangwani. Hiki ni kizazi cha pili ambacho Yoshua anakabidhiwa ili wapate kufika Kanaani. Yoshua ni mfano wa Yesu. Katika hiki kitabu amesimama kama mfano wa Yesu. Amebeba picha ya Yesu, taswira ya Yesu. Wana wa Israeli ni picha ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona kwamba jina Yoshua maana yake ni Mungu anayeokoa. Jina Yoshua maana yake ni Mungu anayeokoa au Mwokozi. Mto Yordan unaashiria vikwazo na changamoto nyingi ambazo kanisa linapitia au watu kwa namna tofauti tofauti wanazopitia katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapokuwa tunawaangalia wana wa Israeli, walikuwa wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Ndio iliyokuwa point of destiny. Point ambayo walikuwa wanatakiwa kufika ni katika nchi ya ahadi, yani Kanaani. Ni tafsiri nyepesi ya maisha ya imani, maisha ya wokovu. Sisi Kanaani yetu ni ipi? Hatuwezi kufika tena huko Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha ya wokovu. Unapoanza mchakato, shetani unapomkatana kazi zake zote, point of destiny, wapi tunakwenda? Ni kwenda kuurithi uzima wa milele. Ndio Kanaani ya kwetu kama watu tuliookoka, kanisa la sasa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini tunazungumza kwa habari ya vuka Yordani yako? Vuka Yordani yako. Tunaona taifa la Israeli, wana wa Israeli wanakabiliwa, wanapaswa kuingia Kanaani, lakini katikati kuna maji, lazima wavuke ule mto. Lakini pia mbele kuna ngome, kuna ukuta, kuna Yeriko, lazima waingie, lakini lazima wakapate kuteka ule mji, lazima wakapate kumiliki ule mji. Wahiti, Waamori, Wayebusi lazima watoke katika yale makazi ili wale walioahidiwa wapate kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuvuka Yordani, habari ya kuvuka Yordani katika majira haya tulio nayo, Yordani yako inaweza kuwa ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika harakati za maisha ya ufalme, maisha yako ya wokovu, maisha yako ya wokovu, vikwazo, matatizo ambayo unakumbana nayo kila siku, wakati mwingine yanakurudisha nyuma katika habari ya imani, yanakurudisha nyuma katika habari ya wokovu, inaweza kuwa ni Yordani yako. Wengine Yordani yao ni uchumi, wengine Yordani yao ni uzao. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzao. Wengine wana uzao, lakini uzao ambao hawaoni faida ya kuwa na uzao, maana wamefanyika kuwa mwiba, wanalia. Wengine hawana kabisa. Wengine Yordani yao ni katika eneo la huduma, wanapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilipofika hatua tuliona Paulo anawekewa vikao, anawekewa njama ili kupiga huduma isipate kusonga mbele. Watu wakaapiana, watu zaidi ya 40 wameapiana, hawali hawanywi mpaka wamwangamize nani? Paulo. Kwa hiyo hata huduma ambayo unaifanya sio kitu chepesi sana. Adui bado yuko kazini, na adui bado yuko kazini kupiga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine Yordani yao ni magonjwa, wanataabika na magonjwa, wamelala vitandani muda mrefu sana, hawawezi hata kuamka. Wengine Yordani yao ni hali ya mahusiano, ni hali ya mahusiano.
Wengine ni ndoa zao zimekuwa hazina amani, umekuwa ni uwanja wa vita. Wengine katika habari ya uchumba, anatoka huyu unavunjika, anaingia huyu unavunjika, mwingine unavunjika, anaingia tena unavunjika. Umekuwa ni Yordani kwako, na umefika hatua unaona kwamba wote ni wabaya, unaona wanaume wote ni wabaya, unaona wanawake wote ni wabaya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwiba ambao umekuchoma katika eneo la mahusiano. Inaweza kuwa ni Yordani yako. Wengine Yordani yao ni katika eneo la elimu. Katika eneo la elimu wanafika hatua mpaka wanakatisha masomo, wanafika hatua wanashindwa kuendelea, maana wamekutana na mwiba huko kwenye elimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni principle moja, naomba uchangamke. Nikisema haleluya, changamka. Sema amina, sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ingekuwa asubuhi ningesema labda una usingizi, sasa hauna usingizi bwana. Amen. Nataka tuzungumze kwa habari ya kuvuka Yordani. Lakini nataka tuzungumze katika eneo muhimu sana. Nataka kwa siku ya leo nikupe mkakati au mbinu namna ya kuvuka katika Yordani yako. Mkakati au mikakati au mbinu namna ya kuvuka katika Yordani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza au mkakati au mbinu ya kwanza, wahi kumvamia adui yako kabla hajakuwahi. Wahi kumvamia adui yako kabla hajakuwahi na kukuvamia wewe. Huo ni mkakati wa kwanza au mbinu ya kwanza. Lazima uwahi kumwataki adui yako mapema kabla hajawa kukuvamia wewe, hajawahi kukuvamia wewe. Kabla hajakuvamia, kabla hajakufikia wewe, anza kumfikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutotoka katika hii Yoshua 3. Tutazunguka hapa katika Yoshua 3. Wahi kumvamia adui yako kabla hajakuwahi. Lazima umuataki adui yako kabla hajakuataki. Angalia Yoshua 3 mstari ule wa kwanza. Anasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema. Kumbuka mpango mkakati wa kuiendea sasa Kanani umefika. Wamekwisha kujiweka tayari. Wameweka na plani zao, wanapaswa kufika. Lakini kikwazo cha kwanza Yordan. Kikwazo cha pili kuna Yeriko kule. Lazima ngome ikapate kuanguka. Bwana asifiwe. Angalia katika kikwazo cha kwanza Yordan. Ndipo ambapo nataka uone hapo. Na ndio maana tunasoma Yoshua 3:1. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao akatoka Shitimu wakafika mto wa Yordan, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Hebu turudie tena kusoma ili uelewe katika huo mstari tunatafuta nini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto Yordan, yeye na wana wa Israeli. Yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Walitoka mapema. Bwana asifiwe. Hebu sema tena mapema. Sema tena mapema. Sema tena mapema. Kwenye kikwazo au kwenye ile pointi ambayo inawapa ugumu, walifika Angalia mstari wa pili anasemaje? Anasema ikawa baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya marago. Kwa hiyo waliwahi mapema. Yoshua akawakusanya watu wakawahi mapema. Halafu baada ya siku tatu ndipo wakaanza kuja sasa kwa ajili ya kuanza harakati ya kuvuka. Lakini 3 days before wameshafika kwenye kikwazo. Sema tena Yordani. Sema tena Yordani. Kuna mambo katika maisha ya kwetu ambapo tunakutana na upinzani na wote tunajua tuko katika vita, hatuko salama. Iwe ni kazini hauko salama, kwenye biashara hauko salama, kwenye ndoa hauko salama, kwenye uzao hauko salama. Tunafika hatua Tunafika hatua tunawahiwa na adui zetu. Adui anakuwahi. Bwana asifiwe. Wewe kabla haujamvamia, yeye kashakuvamia na amekufanya umekuwa mateka. Na uwe na uhakika ukishakuwa mateka sio kazi nyepesi kutoka. Lazima itakugharimu muda. Lazima utaanza kusababisha watu kutafuta nguvu ya ziada kutoka nje ili ipate kukusaidia. Lakini Yoshua walifika mapema katika Yordan. Kuna watu tunafika hatua matatizo yanatokea ndani ya kanisa, unasubiri mzigo unakuwa mkubwa sana, ndo watu wanaanza kuitisha vikao. Bwana asifiwe. Wakati watu wanatangaza kwa habari ya kuomba, inawezekana hauoni kama kuna umuhimu, hauoni kama kuna namna unapaswa kuchukua hatua. Na Mungu anasema kwamba hawezi akafanya neno lolote pasipo kuwajulisha watu wake. Bwana asifiwe. Iwe ni katika ndoa, unakuja kustuka you are too late. Unakuja kustuka you are too late. Kazini unastuka mpaka wanaanza kujaribu kuandika barua. Bwana asifiwe. Kumbe kama ungemfuata Mungu, kama ungetembea na Mungu vizuri, angekwambia. Maana anasema kwamba ninyi mafuta yale yaliyopo ndani yenu yanawafundisha katika yote. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu kwetu yeye ni kioo, anamulika leo yetu, anamulika na kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mtu ambaye una Roho Mtakatifu ni kama unatembea na hadubini. Ni kama unatembea na hadubini. Anasema nitawajulisha. Na ndio maana tunaimba katika ule wimbo, kwa mambo yote umenijulisha. You are so informed. Bwana asifiwe. Wakafika mapema. Leo wewe hata katika ibada unafika kwa kuchelewa. Mwangalie jirani yako. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, sema kwenye maombi tumekubaliana saa ngapi? Kwa hiyo unakuta adui tayari amekwisha kuataki. Yaani ukifika mpaka uanze kutafuta connection. Unasikia mchungaji, enenda kwa amani ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Sema tena muwahi adui. Sema tena muwahi adui. Mbinu ya pili. Mbinu ya pili. Sikiliza maelekezo. Sikiliza maelekezo kwa Mungu namna ya kufanya juu ya Yordani yako. Sikiliza maelekezo kwa Mungu namna ya kufanya juu ya Yordani yako. Umewahi. Na ndio maana kila siku ina package ya kwake. Hata ndani ya siku ya leo, hata ndani ya mchana wa leo, kuna package ya kwako ambayo Mungu anataka uidake, anataka uondoke nayo, anataka utembee nayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza, adui akikuataki mapema inamaanisha kwamba anakuvuruga. Bwana asifiwe. Hata ule usikivu ambapo Mungu atakuwa anasema na wewe, wewe hautakuwa tayari kuaccept, hautakuwa tayari kudaka. Masikio yashavurugwa. Na ndio maana anasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Kwa nini? Adui kashapiga upofu kwanza. Sikiliza maelekezo kwa Mungu namna ya kufanya juu ya Yordan yako. Angalia Yoshua 3 mstari wa 2 hadi wa 5. Mstari wa 2 hadi wa 5. Nasoma kwa haraka. Ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua Akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Haleluya. Sema tena, sikiliza maelekezo kwa Mungu. Toa sauti yako, acha unyonge. Sikiliza maelekezo kwa Mungu, namna ya kufanya juu ya Yordani yako. Unaona, Mungu anasema na Yoshua, Yoshua anasema na watu wake namna ya kufanya. Anawaelekeza namna ya kufanya, anawaelekeza namna ya kukabili, anawaelekeza namna ya kwenda. Lakini sisi wapendwa wa leo, Roho Mtakatifu tunamsoma kama gazeti. Bwana asifiwe. Tunajua kanisa limekabidhiwa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kwani Yesu si bado hajarudi? Anasema sitowaacha nyinyi yatima, sitowaacha peke yenu, nitawapa msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawapa nini? Msaidizi. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho unapaswa kuombea katika maisha yako ni namna ya kumsikia Mungu. Ni namna ya kumsikia. Ongeza sauti. Ni namna ya kumsikia. Napendaga tuwe tunamalizia. Namna ya kumsikia nani? Maana usipomsikia Mungu, tusipomsikia Mungu, anaweza akawa yupo katikati ya maombi. Na ndio maana anasema kwamba haya njoni tusemezane. Kwenye maombi si ndio anasema hivyo kwenye Isaya? Haya njoni. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu. Yaani unaenda, mtu anasema haya njoni tusemezane. Unaenda wewe unaeleza mambo yako, alafu masikio usikilizi, hauko attention kusikiliza kile ambacho anakupa feedback. Kwenye communication nadhani watu mtatusaidia wale wa communication. Yaani wewe mchungaji amekuita, nataka tuzungumze na wewe, umeenda. Umeeleza shida za kwako. Umeeleza shida za kwako. Halafu baada ya kueleza unaondoka. Bwana asifiwe. Hawezi kupata kitu chochote. Lakini anasema njoni tusemezane. Njoni tusemezane. Kati ya eneo ambalo tunapaswa kuliombea na tunapaswa kuweka attention kubwa ni namna ya kumsikia nani? Mungu. Mungu anasema na wewe sokoni, anasema na wewe wakati unapika, anasema na wewe wakati umelala hata katika ndoto, anasema na wewe ukiwa shambani unalima, anasema na wewe kila mahali. Lakini kwa sababu hauko tayari kusikia, au kwa sababu una masikio lakini masikio shetani kashakuataki mapema ameweka nta, huwezi kupata maelekezo yoyote. Bwana asifiwe. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Siwezi kushambuliwa na adui. Siwezi kushambuliwa na adui. Masikio yangu ninaiachilia damu ya Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu. Masikio ya rohoni na macho ya rohoni yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Kila nta na kila upofu uliopiga kwenye ulimwengu wa roho ukapate kuachia, ukapate kuachia kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Shangilie Yesu wewe. We are very so serious na tunachokifanya. Amina, eh? Kwa hiyo kama hauko connected sijui wewe, lakini tunajua tunachokifanya. Kanuni ya tatu. Mtangulize Bwana. Mtangulize Bwana. Au andika stroke hapo. Wacha Mungu awe wa kwanza juu ya mambo yako. Mtangulize Bwana. Wacha Mungu awe wa kwanza juu ya mambo yako, juu ya Yordani yako. Mkabidhi Bwana. Mtangulize Bwana katika hiyo ndoa, katika huo ugonjwa ambao unapitia, katika hiyo migogoro ambayo inakuandama, katika hiyo kesi ambayo inakuandama, mtangulize Bwana. Katika huo uzao ambapo hakuna amani kabisa ndani ya hayo mahusiano, hakuna amani ndani ya uchumba, hakuna amani ndani ya hiyo familia, hakuna amani kabisa, ni machafuko. Lazima umtangulize Bwana. Angalia Yoshua 3:6. Yoshua 3:6 na 7. Yoshua 3:6 na 7. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi tumeelewa vizuri mistari? Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Haupo eh? Kitabu cha Yoshua 3 kuanzia 6 na 7. 1 2 3. Tunafuta, toa sauti yako. 1 2 3. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Nikisema mshangilie, mshangilie. Bwana asifiwe. Anasema hivi, nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, uwaambie mtakapofika. No. Mstari wa 6. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mtangulize Bwana. Wacha Mungu awe wa kwanza juu ya mambo yako, juu ya Yordani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa Yoshua alikuwa anacheza na maelekezo ya Roho Mtakatifu, maana alikuwa anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtanguliza makuhani wa Lawi, kabila maalum lililotengwa kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya madhabahu. Maana kule mnako kuendea kwa Wahiti na Waamori kule kuna miungu. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anaamua hawa Walawi wasimame katika zamu? Ni kwa sababu ni vita ya kimadhabahu. Sema vita ya kimadhabahu. Sema tena vita ya kimadhabahu. Na ndio maana vita ya kimwili inapigwa mwilini. Bwana asifiwe. Vita ya kiroho inapigwa rohoni, kwa sababu wanaenda kufukuza miungu kule. Anasema wapate kutangulia watu waliokabidhiwa kwa ajili ya kutunza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakatangulia wakiwa na sanduku la agano. Sanduku la agano wote tunajua lilikuwa linaashiria uwepo wa Mungu, lilikuwa linaashiria utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa linaashiria utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwamba Mungu atakwenda kujitukuza, Mungu atakwenda kuonekana, Mungu atakwenda kuonekana. Kule kwa Wahiti, kule kwa Waamori kuna miungu, lakini wacha Mungu apate kutangulia ili akaipige ile miungu ya Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu atangulie kule kazini kwako ambapo wameweka na mitego, wameweka na vikao, ili Bwana akapate kuangusha njama zao. Sema amina kama unaelewa. Ni wachache tu wanaoelewaga. Haleluya. Kule kwenye ndoa wewe unaona, unaweza kuona ni salama, lakini kuna watu wamepeleka na majina ya hao wanandoa kwamba hawa wafutwe. Lakini katika jina la Yesu, ukishamtanguliza Bwana, wataona vice versa, wataona kinyume chake. Mti ule ule ambao uliandaliwa kwa ajili ya Mordekai ni mti ule ule ambao Haman atakwenda kutundikwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Naongea na watu, Yesu asifiwe. Katika mambo yako usitumie akili zako, usitumie fedha ulio nayo, usitumie cheo ulicho nacho. Na ndio maana hata Farao alikuwa na cheo, lakini akapigwa na mtoto wake akatandikwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usitumie hicho cheo, tangulize Mungu wa madhabahu. Wakabeba sanduku, wakaanza kuimba na nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kilichofanyika baada ya kumtukuza Mungu. Baada ya kufanyaje? Baada ya kufanyaje? Soma mstari wa 7. Soma mstari wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja. Kwa sababu Yoshua, umenitukuza mbele ya hawa watu, umenitukuza kwa ajili ya miungu, umenitukuza kwa ajili ya Wahiti, umenitukuza kwa ajili ya Waamori. Nitakutukuza, nitakutukuza ili wapate kujua kwamba mimi niko pamoja na. Haleluya. Anasema nitakutukuza Yoshua, na watajua kwamba wewe sio wa kawaida. Watajua ya kwamba kama vile walivyopata story. Unajua alikuwa anapata story kwamba kuna Mungu Bwana, kuna Mungu Bwana wa Israeli anapiga. Bwana asifiwe. Walikuwa wanapata story. Na ndio maana wapelelezi walivyoingia kule walikuta story. Labu anasema tulivyosikia kwa habari ya Mungu wa Israeli, watu waliyeyuka, mioyo iliyeyuka. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Tukuze Mungu, usimtukuze mchungaji wako wewe. Mchungaji wako asishike nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikakwambia nikasema ndani ya moyo wa mwanadamu kuna chumba maalum ambacho hicho chumba hakipaswi kukaliwa na mtu mwingine yeyote. Ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Sio mke wako, sio mme wako, sio mtoto wako, sio bosi wako. Kuna chumba ndani ya moyo wako. Usiniulize chumba gani. Sema first ventricle au auricle. Mimi sijui ya masuala ya ventricle na auricle. Najua hivi, kuna chumba ndani ya moyo wa mwanadamu ambapo katika kile chumba hapaswi kukaa mtu mwingine yeyote. Awe mke wako, awe mme wako, awe rafiki yako, awe mchungaji wako, awe yengine yeyote. Haruhusiwi kukaa, ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna watu ambao wanawatunza wachumba wao kuliko Mungu. Wanawatunza waume zao kuliko Mungu. Wanawatunza wake zao kuliko Mungu. Halafu yule mke akija kumsaliti Mungu, biashara imeishia hapo. Bwana asifiwe sana. Chumba chako kikilindwa, chumba chako akiwa ni Mungu tu ndiye anahusika pale. Akiwa Mungu ndiye muhusika, hata kama atakusaliti utabaki kuwa na Mungu. Hata kama atakuacha utabaki kuwa na Mungu. Hata kama utafukuzwa kazi, Mungu atakupatia kazi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni juu ya vyote. Ni Mungu aliye hai. Haleluya. Ni Mungu ambaye hashindwi na mwanadamu. Wewe unamweka mchumba yani mtu ambaye umekutana una miaka 20 naye na 20, una miaka 30 na 30. Yani kwa sababu kakuacha unaacha na kusali. Acha mambo yako wewe. Mwambie jirani yako, acha mambo yako wewe. Kazie sauti, sema acha mambo yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akifunga plani A, anafungua plani B. Bwana asifiwe. Wakati mwingine anaamua kukuachanisha na huyo bosi. Kuna bosi mwingine kashamuandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtangulize Bwana katika mambo ya kwako. Tumalizie kitu cha nne, tupate muda kuomba. Mahali Mungu akiinuliwa, mpenyo, njia, mafanikio huwa inaonekana, matatizo huwa yanaondoka. Mahali Mungu akiinuliwa, tayari ni chanzo cha mpenyo, ni chanzo cha mafanikio, ni chanzo cha baraka.
Laana zinakimbia. Bwana asifiwe. Mitego inavunjika. Wale wanasaji wananaswa wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Mungu akiingilia kati, mahali Mungu akiingilia kati, Mungu akiinuliwa, yeye huaga kila kitu. Hakuna tena kingine cha kumshinda. Hakuna tena kingine cha kumshinda. Na ndio maana ukisoma ile Yoshua 3:14 16, 14 16, anasema hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethan, na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu alipoinuliwa, Mungu alipotukuzwa, Mungu aliposifiwa, maji yakapisha njia, watu wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuinua Mungu katika maisha ya kwako, hiyo adha ambayo unakutana nayo ataiyeyusha katika jina la Yesu. Hayo magonjwa ambayo yamekuandama, ukimuinua Mungu, ukimtegemea Mungu, anasema yeye atafanya njia hata mahali pasipokuwa na njia. Mungu akiinuliwa mbele ya maadui zako waliokujia kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba katika jina la Yesu. Atawapiga mpaka atajua nini ambacho kimetokea mahali hapa. Ni Mungu. Na utasema ni nani? Utasema ni nani? Utasema ni nani? Amka basi, toa sauti yako. Utasema ni nani? Amka basi, amka basi. Nataka nikubembeleze. Amka basi, amka. Simama basi jamani, simama. Hey. Haleluya. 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 Sema ninavuka Yordani yangu. Sema ninavuka Yordani yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninavuka Yordani yangu. Hakuna chochote kitakachonizuia. Hakuna chochote kitakachonizuia. Nitavuka kwa jina la Yesu. Nitavuka kwa jina la Yesu. Hebu naomba kamata maiki kidogo. Kamata maiki kidogo. Nina kupenda, nina kupenda, sina mwingine oh kama wewe Bwana, ninakupenda. Hey. Wewe piga kelele Bwana kwa Yesu. Ya. Sina mwingine. Piga tena makofi ya kwa Yesu. Oh, nina kupenda, nina kupenda Yesu, sina mwingine oh kama wewe Bwana, ninakupenda. Piga makofi ya juu kwa Yesu wewe. Mwingine. Oh, nina kupenda, nina kupenda, sina mwingine oh Toa sauti yako Yesu asikie wewe. Sina mwingine. Hey, ninakupenda. Ninakupenda. Yesu wangu, sina mwingine oh, kama wewe Bwana. Ninakupenda. Rapakashatarabos. Kupenda roboshe. Sina mwingine. Come on. Sina mwingine. Hey, sina mwingine. Toa sauti wewe Yesu asikie kabisa. Hey, sina mwingine. Sina mwingine. Sina na waganga. Come on. Tukuza Yesu wewe. Kweli sina mwingine. Sina mwingine. Sina mwingine. Sina, sina, sina. Kweli sina mwingine. Sina mwingine. Ha, sina mwingine. Mwambie tena Yesu wetu wewe. Hatuna mwingine kama Yesu. Piga tena kelele. Chu, tena, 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 chu. Ongeza na mirusi kwa Yesu wewe. Piga kelele wewe. Piga kelele kwa Yesu. Tena kelele za ushindi. Nataka watu wamshangilie Bwana. Nataka watu wapige kelele kwa Yesu. Haya ya ya ya. Sina, sina. Kweli sina mwingine. Sina, sina. Hey. Kweli sina mwingine. Sina, sina kama wewe. Yesu ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Sina mwingine hey, kama wewe Bwana. Ongeza kelele za ushindi kwa Yesu. Ongeza tena kelele Yesu asikie wewe. Shout, shout. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Ni wewe tu. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu. Ni wewe tu. Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Bwana. Sina mwingine oh, kama wewe Yesu. Kwenye Yordani yangu sina mwingine oh, kama wewe Bwana. Pale ninapopita mimi sina mwingine Yesu, oh, kama wewe Bwana. Ninakukiri sina mwingine oh, kama wewe Bwana, sina mwingine, sina mwingine oh, kama wewe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina
Toa sauti kuwa serious. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa ukuu wako, nami nakushukuru maana hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu. Ninakushukuru upendo wako. Ninakushukuru kwa ukuu wako. Ninakushukuru kama wewe, kama wewe.
Zipo Yordani nyingi kwenye maisha yangu, inawezekana kabisa nimekuwa sababu ya hizo Yordani kusimama.
Zipo Yordani kwenye maisha yangu. Inawezekana kabisa nimekuwa sababu Yordani kusimama.
Mchana wa leo ninaomba rehema, ninasogea kwenye kiti chako cha neema, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe Bwana, ninaomba neema ili unistahilishe Bwana wakati wa mahitaji, unistahilishe Bwana kwenye Yordani yangu nikavuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo naomba rehema. Nasogea cha rehema. Naomba rehema. Nisamehe Bwana. Naomba neema uweze kustahilisha wakati wa mahitaji. Unistahilishe kwenye Yordani
E Yordani, sikia, nitavuka, nitavuka, nitapiga na hiyo Yeriko, nitakamata ushindi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toa sauti yako, toa sauti yako, omba tu, omba, toa sauti, usinyamaze, toa sauti, usinyamaze. Omba rehema mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana. Mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji. Ni dakika chache tumwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji, naomba unirehemu. Inawezekana kabisa sijasimama kwenye zamu yangu, inawezekana kabisa nimechelewa kufika, adui akaniatake, adui akanipiga, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ni kwa damu ya Yesu. Yesu, tunasogea tena mbele ya kiti chako, unaomba rehema. Yesu, turehemu, uturehemu kama kanisa, rehemu kama familia, rehemu kama wanandoa, rehemu kama watoto wako. Tumekutenda dhambi, wakati mwingine hatujakupendeza. Ee Yesu turehemu, ee Yesu turehemu. Kama taifa inawezekana kabisa tuko attacked na adui. Yesu turehemu, Yesu turehemu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utupe utayari, utupe utayari. Omba toba, omba utayari, omba toba, omba utayari, omba toba, omba utayari kwa ajili ya kuvuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, tupe utayari, tupe utayari. Hatutaki kubaki tulipokwama, tunataka kuvuka, tunataka kuvuka, tunataka kuvuka, tunataka kuvuka, tunataka kuvuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, sante kwa neema yako, sante kwa nguvu zako, sante kwa uweza wako. Tunalitukuza, tunaliinua jina lako takatifu. Sante kwa ajili ya Jumatatu nzuri. Bwana, endelea kutuatamia, endelea kutufundisha. Tunahitaji kufundishwa na wewe. Ni katika jina la Yesu tunajikabidhi tena kwa ajili ya vipindi vingine, na tunakabidhi kipindi cha kesho. Tunaomba utukufu wako na nguvu zako Bwana ukapate tena kutufunika nazo. Ni katika jina la Yesu. Hatuchukui chembe ya utukufu, tunakurudishia Mungu wetu uliye mkuu sana. Tunaomba uturehemu Bwana na utusamehe kabisa, hata pale ambapo hatujafika ulitamani tufike, lakini endelea kuachilia shauku ndani ya mioyo yetu ili tupate kufika, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amina na amshangilie Bwana Yesu. Haleluya.
Shangilie tena Bwana Yesu, haleluya. Shangilie tena Bwana Yesu, haleluya. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Shangilia Yesu, haleluya. Karobo shata. Amen. Ninaomba kesho tuwahi. Naomba kesho tuwahi.
Ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru. Ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru. Ni Yesu Bwana ameniweka huru. Ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru.
Asante kwa ajili ya neno, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Asanteni mliokuja kwa wingi, tuje tena kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wiki iliyopita tulikuwa tunasoma somo linasemaje na mchungaji Galilaya. Wiki hili aha, unaelewa? Unaelewa? Vuka Yordani halafu kwenda Galilaya. Asomaye na afahamu. Kuna kitu hapa. Nenda nyumbani katafakari hivyo vichwa viwili, alafu Roho Mtakatifu atakwambia kuna kitu gani kwako. Kwa nini vichwa hivyo vinalingana vyote? Huyu hapa ni kanisa la Anglican, daktari wangu. Yeye ni daktari jamani. Naona amenyenyekea, hajasema yeye ni daktari. Daktari hapa government. Anatoka Anglican. Hakuwepo hapa kwenye mafundisho ya mchungaji. Kwa hiyo unakuta kuna kitu ambacho Mungu anataka kusema na sisi. Kwa hiyo uwe tayari kudaka. Na tusisahau ni nyakati za mwisho. Dalili mojawapo ya kwamba ni nyakati za mwisho, muda unaenda kweli kweli. Na nielewa? Muda unaonekana hautoshi kwenye kila kitu. Kila kitu muda unaonekana hautoshi. Na kadri siku zinavyokwenda hali itaendelea kuwa hivyo hivyo. Hiyo ni dalili mojawapo. Hujawahi kuona sasa hivi umetoka kuamka, sasa hivi ni jioni. Hiyo ni dalili mojawapo. Hata ukija ibadani muda hautoshi. Wale wanaosali hapa mnaelewa. Muda hautoshi kwenye kila kitu. Hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Sio lengo langu kuhubiri, lakini nikushukuru daktari, karibu sana. Mungu akupe neema tena siku ya kesho. Tuiombee ibada hii na tufike kwa wakati. Kumbuka mwanzoni tunaombea nchi. Hatutanyamaza, sisi tutamlilia tu Mungu. Tuna uhakika kuna siku kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye hii nchi. Na haya mabadiliko lazima yaletwe na kanisa. Wala sio wanasiasa, kanisa. Amina. Haya, basi naomba tutakuwa na maombi pia. Tuna semina hapa ya manispaa itaanza tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo ni jambo pia tunahitaji kuliombea katika ibada hizi. Na pia leo tutakuwa na bahasha hapa. Watumishi wawili naomba mshike bahasha. Tutakuwa tunachukua bahasha kwa ajili ya makuhani waatamia madhabahu. Ukifika mahali ukiona kuna uwepo wa Mungu, ujuage kuna watu wanaatamia. Masaa yote hapa wanafikiria madhabahu muda wote na hawakubali iharibike. Lakini pia jana mchungaji alitangaza kwenye ibada, naomba nitangaze tena. Sasa hivi hatutamani sana watu kupanda huku juu. Kuna vikao vingi vimezungumza mambo mengi, hatutaki tuzungumze. Limeandaliwa hili boksi. Ukija kuomba maombi yako hapa, hata kama unatoka kanisa lingine, weka sadaka yako hapa. Usiende kule juu, usijitese kwenda kule juu. Na ndio maana naona hata sisi jana tu mimi nimeongoza ibada hapa, tunazunguka tunaingilia huko, hatupiti hapa. Ujue tulikuwa tumetoka hapo. Kwa hiyo kuna mabadiliko. Ukisikia haya mabadiliko ya heshimu, kuna maana kubwa sana. Hiyo sadaka yako ya siri, umeomba maombi yako yote, iweke hapa. Usiulize nani atachukua, watajua walioweka box wenye kuchukua. Wewe wekaga sadaka. Ila sio hizi za mchana, hizi za mchana chombo hiki hapa. Pale unapokuwa umekuja kuomba maombi yako, baada ya kupanda kuweka pale juu, uweke hapa. Nasisitiza kwa sababu sisi waombaji, sisi ndio rahisi sana kuja mara kwa mara madhabahuni. Kwa hata ukiwa umekuja peke yako, umekesha usiku, unataka kuachilia sadaka yako, iachilie hapa. Una fungu la 10, si umekuja hapo unataka kuachilia, achilia hapo. Ili box litakaa hapo masaa yote utalikuta hapo.
Wangapi wamenielewa? Amen. Asante. Basi naomba tusimame, tushike sadaka. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na heshima na utukufu, kwa sababu siku ya leo tena umekusudia kitu, umekusudia kutuvusha. Yawezekana Yorodani yetu ni magonjwa, ni matatizo mengi, lakini unatupa kanuni na mbinu namna ya kuweza kuvuka. Mojawapo ni kwamba tunahitaji kuwahi mapema kabla adui hajatuataki. Tusaidie Mungu wa uzima. Kuna mambo mengi tumekwama kwa sababu tulisubiri. Dalili zilionekana muda mrefu, wakati fulani zilionekana katika ndoto, tuliamua kupuuza tu, kumbe ilikuwa ni Yorodani yetu. Tusaidie tusipuuze kitu chochote tunachokiona kwenye maisha yetu, na hasa sisi waombaji, tukijua kwamba sisi tumebeba sanduku la Bwana. Tuwezeshe Bwana. Pokea na sadaka zetu ambazo tunaziacha hapa na bahasha hizi ambazo tutazichukua kwa ajili ya watumishi wako wa madhabahu hii. E Bwana, wanaochochea madhabahu, wanaowaza juu ya hii madhabahu kila wakati, wanaotamani moto wa madhabahu usizimike, tunahitaji kuwasapoti. Wanafamilia wanahitaji nauli, wanasafiri. Bwana, ninaomba kila atakayeshika bahasha ajue anakutumikia wewe Mungu katika madhabahu hii. Msaidie kila mmoja kutoa sadaka inayofaa, sadaka inayofaa, sio sadaka isiyofaa, sio mabaki. Ipo sadaka na yapo mabaki. We Mungu sio Mungu wa mabaki. We ni Mungu unahitaji sadaka kulingana na kila moja ya kipato chake. Utubariki hata tunapotoka hapa, mkono wako ukawe pamoja nasi. Turudishe tena siku ya kesho, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Karibuni kwa sadaka na Mungu akutunze. Kama unahitaji maombi na maombezi utabaki hapa,